Serikali imeagiza vifaa vya upimaji wa ardhi ambavyo vinatumia teknolojia ya kisasa ya upimaji ili kuharakisha kazi ya upimaji wa ardhi katika maeneo mbalimbali nchini na hivyo kumaliza migogoro ya ardhi. Kauli hiyo ya serikali imetolewa huko Dodoma na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi wakati akijibu hoja mbalimbali za wabunge waliochangia bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2017 2018. Tujiunge na Maria Kapalasula kwa ripoti zaidi.
Uhakika wa miliki za ardhi, nyumba bora na makazi endelevu kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hii ndiyo dira ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Utekelezaji wa dira hii inadhihirishwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi wakati akijibu hoja mbalimbali za wabunge waliochangia bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha wa 2017 2018.
Tumeshaagiza vifaa, tumetangaza kwenye gazeti, tutavisambaza vifaa tena kwa teknolojia mpya, kwa sababu sasa tunatumia satellite na vifaa vya mapokezi ya satellite tumewaonyesha jana, tumevinunua vilivyobaki. Sasa tutakuwa na vifaa ambavyo vinapima kwa upana mkubwa kwa teknolojia mpya. Kwa nini kifaa hiki kinaweza kukapima mpaka kilomita 30 kwa wakati mmoja na kikatumia watu wawili? Kwa hiyo wilaya yako yote inaweza kupimwa kwa siku 5, siku 6, tukapima mashamba yote.
Awali wabunge mbalimbali walichangia bajeti hiyo.
Na bado waziri wa ardhi mfanye land auditing ya mkoa wa Kilimanjaro, sio Hai peke yake, mkoa mzima wa Kilimanjaro, kwa sababu katika maeneo mengine sasa watu wamejenga nyumba mpaka kumekuwa squatters. Kuna squatters za vijijini. Sasa si kawaida sana kuvuta squatters vijijini. Kuna squatters za vijijini, kuna shida ya kupitisha huduma za barabara, hizi feeder roads. Kuna tatizo kubwa sana ambalo linahitaji kwa kweli kufanyia intervention, na ningeomba serikali kuu ifanye intervention, na kama kawaida Mheshimiwa Waziri nakukaribisha ili uje na wengine kuangalia mnaweza kufanya jambo gani katika kutatua tatizo hili la wakazi wa Hai.
Maeneo ya Wanging'ombe, kijiji cha Luduga, kuna tatizo la wananchi na watu wa TANAPA, na mara kadhaa wamekuwa wakiwasumbua sana, na kuna kipindi waliwakatia mazao yao. Kwa hivi ni mombe waziri kufika maeneo yale kutusaidia kutatua tatizo hili, kwa sababu limekuwa ni tatizo la muda mrefu.
Ninaomba utuletee sheria mpya hapa ndani ya hii sheria ya ardhi, kipengele cha kuzuia matumizi ya ardhi ya kilimo ilindwe kisheria, ili ukitaka kubadilisha matumizi ya ardhi ya kilimo ije hapa bungeni, kwa sababu maeneo mengi yenye rutuba Tanzania yamebadilika sasa kuwa makazi, viwanda na matumizi mengine, ambapo hayo matumizi mengine tungeweza kuyapangilia yakawa katika maeneo mbadala.
Bunge limepitisha bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mwaka wa fedha 2017 2018. Nikiripoti kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, mimi ni Maria Kapalasula wa TBC.